Karibu tuendelee na tutorial ya chemistry kwa wanafunzi wa level. Leo tutaingia topic mpya very interesting, ambayo hii ni mwendelezo wa zile foundation ambayo tumeshaziweka awali, masuala ya molecular formula, masuala ya kubalance chemical equation, tuendelea nayo. Kwa hiyo kama ulipitwa unaweza kurudia mwanzoni zile video, yes, kwa foundation zaidi. Then tunaangalia mole concept today. Mole concept hii itakuwa ni part 1, part 2 itakuwa ni video inayofuata. Tuanze concept ya mole. What is a mole by concept? Mole is the unit in chemistry used to count particles. Hizo particles zenyewe zinaweza kuwa ni atoms, molecules au ions. Kama ilivyo kwa dozen, which means 12 items, pair which means 2 items, au century which means 100 years. Sasa kwenye chemistry hatutumii dozen wala pair wala century, tunatumia mole. Therefore, by definition, mole is the amount of substance that contains 6.022 times 10 power negative 23 particles of that substance. Hii namba hapa 6.022 times 10 power negative 23 inaitwa Avogadro's number inakuwa indicated by letter N A au L A. Sawa. Nini maana ya hii definition? Definition maana yake ni kwamba mfano 1 mole of oxygen ni kiasi cha oxygen kilichobeba particles hizi hapa za oxygen. Rejea kwenye definition. Mole is the amount of a substance that contains this number of particles of that substance. Mfano, 1 mole of carbon ni kiasi cha carbon kilichobeba hizi particle za hiyo carbon. Vile vile 1 mole of sodium ni kiasi cha sodium kilichobeba particles hizi hapa za hiyo hiyo sodium. Ni kwa hivyo hivyo kwa kila atom. Kwa hivyo mathematically tunasema 1 mole of oxygen equals to this number atoms of oxygen. 1 mole of water equals to this number of atoms of water au molecules. Kwa wote inakuwa ni molecules. Inaenda the same kwa each atom. Then after that tuende kwenye concept nyingine tunaita ni molar mass. Molar mass inakuwa denoted by MR, capital M small r. What is a molar mass? Molar mass by definition, it is simply a mass of 1 mole of a substance. Mfano, mass of 1 mole of oxygen tunasema ni molar mass ya oxygen. Mass of 1 mole of carbon dioxide tunasema ni molar mass of carbon dioxide. Labda mass of 1 mole of carbon atom equals to molar mass of carbon atom. Jina nyingine hii molar mass inaitwa relative atomic mass au relative molecular mass. Ni the same thing. Ukiambiwa ucalculate molar mass au ukiambiwa ucalculate relative atomic mass au relative molecular mass ni the same thing. Na SI unit yake ni gram per mole. Inaweza ikaandikwa hivi au ikaandikwa hivi gram mole minus 1 kwa juu. The same thing, gram per mole. Kwa hiyo mfano molar mass ya hydrogen atom equals to 1 gram per mole. Molar mass ya oxygen atom equals to 16 gram per mole.
SI unit ni kitu cha msingi sana kwenye somo lote la sayansi. Kinachofuata tuangalie how to calculate au to find a molar mass of an atom or of a substance. Kwa sasa tuangalie of an atom. Unajuaje kama hydrogen ana molar mass ya 1, oxygen ana molar mass ya 16, sodium ana molar mass ya 23, sulfur ana molar mass ya 32? Of course zipo kwenye periodic table, lakini lazima tujue wanazikalculate vipi mpaka zinafikia hizo namba. Sasa kuna case mbili ambazo hizi case haziwezi kuapply kwa atom zote, lakini at least zina apply kwa atom nyingi sana kwenye periodic table. Kesi ya kwanza, of course kwenye kuangalia atomic mass tunaangalia atomic number ya atom husika. Tunajua atomic number kwa ile hele ile na ile beru bora chinja na kuendelea. Mfano atomic number ya hydrogen ni 1, atomic number ya carbon ni 6, atomic number ya nitrogen ni 7, atomic number ya calcium ni 20, hivyo. Kwa hivyo sasa trick ni kwamba kuna baadhi ya atomic number ni even number na kuna baadhi ya atomic number sio even number. Mfano helium ana atomic number ya 2, 2 ni even. Beryllium ana atomic number ya 4, 4 ni even. Calcium ana atomic number ya 20, 20 ni even. Na kuna atomic number ambayo sio even. Mfano nitrogen ana atomic number ya 7, 7 sio even. Mwingine labda yeah, etc etc. Aluminium atomic number ya 13, 13 sio even. Sodium ana atomic number ya 11, 11 sio even. Kwa hiyo kuna namna ya kutafuta molar mass ya kila atom kwa kuangalia either atomic number yake ni even au sio even. Tuanze na atomic number ambazo ziko even. Therefore for even atomic numbers, formula inasema hivi: molar mass utaipata kwa kuchukua hiyo atomic number times 2, hapo unapata molar mass. Mfano tutafute atomic number ya calcium, tutafute molar mass ya calcium. Nachukua atomic number ambayo ni 20 times 2 equals to 40. Kwa hiyo molar mass ya calcium ni 40 gram per mole. Tuchukue atom nyingine yenye even atomic number ni oxygen. Oxygen atomic number yake ni sita, I mean sorry, ni nane. Nane. Nane ni even. Kwa molar mass yake unachukua hiyo 8 times 2 which equals to 16. Kwa hiyo molar mass ya oxygen ni 16 gram per mole. Tuchukue atom nyingine ambayo ina atomic number ya even ni sulfur. Sulfur ana atomic number ya 16. 16. Hivyo molar mass ya sulfur ni 16 times 2 which equals to 32. Therefore molar mass of sulfur equals to 32 gram per mole. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa atomic numbers ambao ziko even. Kupata molar mass yake unachukua tu atomic number una times 2 unapata molar mass. However, kwa atomic numbers ambao sio even, mfano sodium, for non even atomic numbers, mfano sodium atomic number yake ni 11. Hii kupata molar mass yake wanafanya vile vile atomic number times 2 but plus 1. Kwa hiyo hapa ni 22 jumlisha 1 ni 23. Kwa hiyo sodium molar mass yake ni 23 gram per mole. Mfano aluminium. Aluminium ana atomic number ya 13. Hii sio even. Kwa hiyo molar mass yake wanaipata kwa kuchukua 13 times 2 plus 1, ambayo inakuwa ni 26 plus 1 inakuwa ni 27. Therefore molar mass ya aluminium ni 27 gram per mole. However, kunakuwa kuna special case, ndio maana nikasema hii formula ni simple na ina apply kwa atom nyingi sana kwenye periodic table, ingawaje kuna zingine inakuwa hai apply. Mfano nitrogen atomic number yake ni 7, huyu sio even, lakini kupata molar mass yake ni 7 times 2, inabaki kuwa ni 14. Kwa molar mass ya nitrogen ni 14 gram per mole. Hii hautajumlishia na moja, ni special case. Mfano chlorine. Chlorine atomic number yake ni 17. Hii sio even, right? Ingawaje kupata molar mass yake unachukua ni 17 times 2 which equals to 34. Lakini molar mass ya chlorine ni 35.5 gram per mole. Unaona kuna tofauti kidogo hapo. Well, plus 1, sorry, plus 1 inakuwa 35, lakini haiwi 35 exactly, inakuwa 35.5 gram per mole. Kwa hivyo formula ni nzuri, lakini haiapply kwa atom zote, ila ina apply kwa atom nyingi. Kwa hiyo ni jukumu lako kutambua zile special cases ambayo hii formula haiapply. Mfano chlorine, ukichukua atomic number times 2 plus 1 unapata 35, lakini atomic molar mass yake ni 35.5. Kwa nitrogen tunategemea iwe ni 7 times 2 14 plus 1 iwe 15, lakini haiwi 15, inakuwa ni 14. Alright? Ingawaje kwa nyingi inakuwa inakubali. Kwa that's how you calculate molar mass, au that's how you identify molar mass of atoms. Sasa tuje tuangalie namna ya identify molar mass of molecules and compounds. How to calculate molar mass of molecules and compounds. Tuanze na molecules. Mfano oxygen molecule, ambapo useme molar mass ya oxygen molecule. Simple, unaanza kuzivunja zinakuwa atom mbili. Hapa tunakuwa tuna oxygen wangapi? Tuna oxygen wawili hapa. Therefore unaangalia molar mass ya oxygen atom ni ngapi? Ni 16. Kwa ni 16 unaweka kwenye bracket. Then 16 times 2 is 32. Kwa hiyo molar mass ya oxygen atom, ya oxygen molecule ni 32 gram per mole. Labda ukiamua utafute labda ya chlorine molecule, unaangalia chlorine na atom ya ngapi? Sasa hapa tunaona ziko mbili, tuna chlorine mbili hapa. Ndio unaangalia chlorine ana molar mass ya ngapi? Ni 35.5. Then times 2 times 2 inakuja 71 gram per mole. Then tuangalie kitu kama water, maji, ambao useme ni molar mass ya maji. Unaangalia hapa nina hydrogen wawili hawa hapa, utaandika hydrogen wawili na oxygen mmoja, oxygen mmoja. Then nitaangalia molar mass ya hydrogen ni ngapi? Molar mass ya hydrogen ni moja. Kwa 2 hapa nitaweka moja hydrogen plus 16 ya oxygen, which equals to 18. Therefore molar mass ya water molecule equals to 18 gram per mole. Tuangalie mfano mwingine labda ya hydrogen peroxide. Hydrogen peroxide hapa tuna hydrogen wawili, tuna oxygen wawili pia. Therefore we have 2 times 1 plus 2 times 16, which at the end equals to na 36. Therefore the molar mass of hydrogen peroxide 36 gram per mole. Kuweka SI unit ni kitu cha msingi sana. Tuangalie mwingine labda sodium hydroxide. Sodium hydroxide. Hapa tuna sodium ambapo molar mass yake ni ngapi? Ni 23. Then tuna oxygen, molar mass yake ni ngapi? Ni 16. Then tuna hydrogen, molar mass yake ni 1. Sorry, hapa nifute. Hydrogen molar mass yake ni 1. Kwa najumlisha zote itakuja ni 40. 23 jumlisha 16 jumlisha 1 ni 40 gram per mole. Therefore molar mass ya sodium hydroxide inakuwa ni 40 gram per mole. Tena mfano mwingine wa mwisho ambao utafute molar mass ya sodium sulfate. Unaangalia hapa na sodium wawili, nitaandika sodium wawili wawili hapa, ambayo ni sawasawa na molar mass ya sodium mmoja ni 23, kwa hiyo inakuwa ni 23 times 2 pili hii hapa, then na sulfur huyu hapa ambapo sulfur molar mass yake ni 32, then na oxygen wa 4 ambao oxygen molar mass yake ni 16, inakuwa ni 16 times 4 ambayo ndo hii. Then at the end utakuwa na 142 gram per mole. Therefore molar mass ya sodium sulfate ni 142 gram per mole. Kwa hiyo ndo namna ya kutafuta molar mass ya compound yoyote ile pale au ya atom. Si cha kwanza ujue I mean ya compound au ya molecule. Cha kwanza ni ujue molar mass ya kila atom ambayo unaweza kuangalia kwenye periodic table au ukatumia ile formula ambayo nikuonyesha mwanzoni. Twende kipengele cha pili ni mole mass conversion. Kwamba unapewa mole ambao useme kuna mass kiasi gani ya hii atom, au unapewa mass alafu na ambao useme kuna mole kiasi gani. Formula inayotumika hapo ni simple sana. Number of moles ambayo ni letter N ni sawasawa na mass in grams over molar mass in gram per mole. Kwa hiyo SI unit ya mole ni sawa na moles. SI unit ya mass itakuwa ni gram, SI unit ya molar mass ni gram per mole, SI unit ya moles itakuwa ni moles kama ilivyo moles. Kwa hiyo ukiambiwa mfano what is the number of moles in 36? Mfano what is the number of moles in 36 grams of water molecule? Simple. Formula inasemaje? Inasema moles sawasawa na mass in grams over molar mass. Je, molar mass ya water ni ngapi? Unaangalia molar mass ya water. Hapa tuna hydrogen wawili, kwa inakuwa ni 2H na tuna oxygen mmoja. Hapa tuna 2 1 plus 16 equals to 18 gram per mole. Molar mass tunayo. Mass ni ngapi? Ni 36. Aha. Kwa number of moles ni sana 36 grams over 18 gram per mole. Kwa number of moles equals to 2 moles, as simple as that. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana. Anaweza akakupa mass alafu akaambia utafute, akakupa mass, akakupa na jina la compound alafu anakuambia utafute number of moles, au anakupa molar mass au anakupa jina la compound alafu anakupa na mass, tafuta number of moles, au sorry, au anakupa moles alafu anakupa na molar mass alafu utafute mass. Ni formula ni hii tu, ni ndogo sana, kwa ni rahisi ya kuifahamu. Kipengele cha pili tuangalie kitu kinaitwa mole particle conversion. Hapo tumeangalia namna gani unaweza kubadilisha mole kwenda mass na mass kwenda kwenye moles. Sasa tuangalie kipengele cha namna ya kubadilisha mole kwenda kwenye particle au particle kwenda kwenye mole. Hii hapa napokupa kuna formula yake ambayo inasema number of particles ni sawa sawa na number of moles times Avogadro's number. Avogadro's number iko huku juu, tumeiona kabisa huku mwanzoni. Avogadro's number, where are you, where are you, where are you? Hii hapa nikasema alama yake ni NA au LA. Therefore, unajua tunaitumia huku mwanzoni kwenye kutafuta number of particles. Formula ni hii, number of molecules sawa na number of moles times Avogadro's number, ambayo SI unit yake ni sawa sawa na molecules. Ni molecules haina SI unit ya kisayansi zaidi. Mfano umepewa moles labda kwamba how many particles are there in 2 moles Of oxygen. Simple, number of particles is sana 2 moles times Avogadro's number, which is 6.022 times 10 power negative 23. Ndio unapata hizo namba utakazozipata hapo, itakuwa ni sawa na 6.179 times 10 power negative 10. Wameuliza nini? Kauliza particles, therefore tunamwandikia particles. Akiuliza molecule naandika molecules. Akiuliza ion naandika ions. See that? Kwa na yenyewe inakuwa ni rahisi, unapoa unaweza ukanyimwa number, ukaambiwa utafute number of particles ukapewa number of moles, au ukapewa number of particles utafute number of moles. Either way, kikubwa tu hii hapa ni constant Avogadro's number Na au La. Then kipengele kingine tukaangalie volume at STP. STP ni kifupi cha standard temperature and pressure. Sawa? At STP temperature ni 25 degree centigrade, pressure ni 1 atmosphere, 1 atm. Sawa? Sasa basi inasema kwamba tunasema kwamba 1 mole of any gas, 1 mole of any gas at STP, manake at standard temperature and pressure, occupies 2.4 decimeter cubic au liters. Kwa hiyo mole moja ya gesi yoyote at standard temperature and pressure, volume yake lazima iwe ni 22.4 decimeter cubic. Mfano, 1 mole of oxygen gas at STP occupies 22.4 dm cubic. Kwa hivyo sasa ukiambiwa utafute labda umepewa labda 2 moles of hydrogen gas, alafu ambao utafute volume yake ni kiasi gani at STP. Simple sana. Kumbuka 1 mole ya hydrogen gas, sorry, ngoja nifute hii. 1 mole ya hydrogen gas at STP ni volume ni 22.4. Je, moles mbili volume itakuwa ni kiasi gani? 1 times 2 unapata volume. Therefore hii na yenyewe ni interchangeably. Wanaweza kukupa moles alafu kama utafute volume, au akupa volume alafu kama utafute moles. Mfano ukaambiwa labda oxygen gas at STP occupies maybe 40 dm cubic, alafu akwambia how many moles are there. Simple, unaangalia tu kwamba bana 1 mole of oxygen at STP ina volume 22.4 dm cubic. Sasa je, volume hii hapa 40 dm cubic itakuwa ni mole kiasi gani? Simple sana, umeona? Kwa mole concept hii part 1, formula za kuzielewa ni mbili tu. Formula ya kwanza ni hii, namna ya calculate moles ambayo ni mass over molar mass, ambayo sasa itabidi ujue namna ya kutafuta molar mass ya kila atom and eventually ya kila molecule au compound. Formula ya pili ni namna ya kuconvert molecules au namna ya kutafuta molecules au particles au ions, unatumia ni moles times Na, ambayo hii hapa pia unaweza ukaiexpand badala ya kuwa, ngoja niendelee hapa hapa chini, ilikuwa ni wapi? Hapa. Ngoja niendelee kwa huku chini, hapo ambapo imegoma. Ilikuwa ni number of particles sana n Avogadro's number, ambapo kumbuka n number of moles sana mass over molar mass. Kwa badala ya kuandika hivi, inaweza kuandika number of particles sana mass over molar mass, ambayo hapa ni sana hii n hapa times n a. Ni mnyumbuliko tu wa hiyo formula moja hiyo. Kwa hiyo tuna formula tatu. Formula ya kwanza namna ya kutafuta moles, Tumeangalia hapo juu formula ya pili ni hiyo namna ya kutafuta particles. Formula ya tatu ni namna ya kutafuta volume at STP au namna ya kutafuta number of moles at STP ikiwa umepewa volume. Hii ni sehemu ya kwanza ya hii mole concept. Sehemu ya pili tutaangalia masuala ya empirical formula na mass percentage and stuff like that. Kwa hiyo for now nimeona nigawanye mara mbili video isije ikawa ndefu. Kwa hiyo for now uta practice some questions ambao ni rahisi sana, hizi ni rahisi sana. Sidhani kama utakwama sehemu, ukikwama sehemu njoo kwenye comment nitakujibu. Bye bye.